Wewe. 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 Wewe.
Lete nabii, lete nabii, nabii, twende.
Lete.
Lete nabii, lete nabii, lete nabii, lete nabii, lete nabii, twende, lete nabii, lete nabii, tamba, tamba, sekela, balozi, twende, twende, lete nabii, lete nabii, twende. Hiyo ilikuwa inasema mlete nabii, lakini bado mambo ndo kwanza yanaanza.
Eh, eh, eh. Eh. Eh.
Ndugu msikilizaji wa NOUFM, ndo kwanza mambo yanaanza.
Eh. Ndio kwanza.
Yanaanza, bado morali haijapanda. Sasa tunaenda ile nyimbo ambayo tulikuwa tunasema baba yetu GeorDavie.
Eh. Ilikuwa inasemaje?
Baba GeorDavie mbele, GeorDavie mbele mbele.
Eh.
Pwam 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 pwam. Hatari sana.
Alafu inanoga ukiwa unaimba.
Yes.
Eh bana, si ndio eh?
Twende sambamba sasa.
Eh.
Baba GeorDavie mbele, GeorDavie mbele mbele. Baba GeorDavie mbele, GeorDavie mbele mbele.
Hakika utakuwa una enjoy kuyaona haya yanayoendelea hapa ndani, si mchezo. Pamechafukwa, watu wamechafukwa. Vibe sio la kawaida. Ewe! Huku bango lililotangulia, bango kubwa lenye picha ya nabii mkuu likiwa linaonekana limetangulia mbele, maneno yaliyoandikwa ngurumo ya upako, maneno makubwa kabisa. Pia kwa chini yake kuna maneno yanasomeka uamsho wa injili ya kinabii. Hey! Vibe lililoamka ndani ya studio sio kawaida. Hatari, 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 hatari jamani. Mambo sio hali ya kawaida. Wewe.
Bao
Nyumbani.
Ba ba ba
mlete nabii, mlete nabii.
Walioko nyumbani
ba.
Habari zao.
sijui wanafanyaje.
Mlete nabii.
Hatari.
Sisi hapa tumechemshwa.
Hey, hey.
Yaani tumechemshwa tukachemuka.
Yaani.
Pamechemka.
Tarumbeta hii jamani. Hii matarumbeta ni aje?
Uamshe.
Na staili ambayo wanaipiga ni staili inayochezeka.
Yes.
Eh bwana. Mimi nilikuwa natamani kesho.
Yes.
Kesho tunampokea baba.
Tunampokea baba.
Inakuwaje kesho?
Yaani kesho.
Tumejipanga vizuri.
Kesho na basi.
Litamshwa hili?
Hivi hivi. Mwanzo mwisho.
Ai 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 ai
Bao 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 bao.
Kesho naomba nikikaa kwenye ile laini ya wangoje.
Itakuwaje?
Naomba kama utaratibu unavunjika niombe ruhusa kwa hii ya siku ya kesho, kwa sababu hii sio jambo la kawaida jamani.
Sio la kawaida ile.
Furaha tulionayo,
Yeah.
Amen.
haki ya mama.
Eh?
Baba Jode mbele, Jode mbele mbele.
Mbele mbele. Baba Jode.
Baba.
Mlete nabii, mlete nabii,
Hapo sasa.
Mlete nabii, mlete nabii.
mlete nabii,
I say itakuwa
Yeah.
mlete na jamani, kwa kweli, yani kwa kweli bwana, hongereni sana.
imependeza sana.
Amen.
Hongereni sana.
Hongereni sana kwa kweli.
Amen.
Kwa kweli mimi nawapenda.
Amen.
Alafu mnapiga kitaalamu. Nyie Wasambaa nini?
Eti.
Hujakosea.
Unabii umetimia.
Kwa nini
Unajua tarumbeta asili yake ni Usambani. Mtu asikudanganye bwana.
wacha wewe?
Yeah.
Ah?
Wakati sisi tunaimba kwa yakuu habari njema huko Lutheran, tulikuwa tukienda kule Usambani, tunapokelewa na matarumbeta namna hii. Yaani pale mnaposhuka hivi, yani mnapaka kanisani.
Ah.
Yaani ilikuwa ni furaha. Sasa yani hii sasa furaha hii nimeiona. Ndio maana nikasema hao ni Wasambaa. Maana wenyewe wanaipiga, wanajua, wamekulia kwenye matarumbeta. Sasa tukija kukutana na matarumbeta mengine hapa ya Wachaga,
Wanajua. Watakuwa wanaiga.
watakuwa wanaiga.
Lakini pia unajua kama hawa wamekuwa wakipiga katika kazi hii ambayo ya uamsho wa injili ya kinabii, na jana wameshuhudia tukio kubwa likiwa linafanyika mbele ya macho yao.
Yes. Yes.
Bila shaka na wao kuna kitu wamejifunza,
Amen.
Ya, sasa ngoja niwaachie mic waongee.
si ndio? Kwanza tuwatambue jamani, karibuni studio.
Yes. Asante sana.
Asante sana.
Labda kama unaweza kusogea kwenye mic kidogo, tuanze kusikia utambulisho wako na utuambie unapiga chombo gani katika vyombo mlivyo navyo.
Mimi kwa jina naitwa Jackson Elias Lukindo.
Karibu. Aha. Jackson, unapiga chombo gani?
Napiga trumpet.
Trumpet. Hebu tuisikie kidogo, unajua wanaosikiliza hawajui ni nini.
Yes.
Wewe.
Amen. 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 Amen.
Hongera sana.
Yes.
Umejisikiaje? Na wewe umeshiriki kwenye uamsho wa injili ya kinabii.
Yes. Nashukuru sana kwa huduma ambayo imetolewa na Nabii Mkuu jana.
Yeah.
Kwa kweli kwa upande wetu si ni mara ya kwanza kama bendi.
Bendi yenu inaitwaje?
Bendi hii inaongozwa na mimi mwenyewe Jackson pamoja na dada yetu mmoja hapa anaitwa Neema.
Ah. Okay.
Kwa maana hiyo tulipopata wito tuliitikia. Tukasema hebu ngoja tukaone nabii ni kitu gani anaenda fanya. Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Eti
Na kuna kitu tumejifunza kwa kupitia yeye.
Mmejifunza.
Tumejifunza kwa kupitia yeye kwa sababu tumeona ule umati uliotiririka pale. Hakufanya tuseme kampeni kama wanasiasa, lakini angalia ule umati uliokuwepo pale uwanjani.
Yeah. Kweli.
Kwa kweli tumebarikiwa.
Ndio, ndio.
Ni mtu wa watu na tumeona kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya kusaidia jamii.
Kweli.
Hivyo tu.
Asante sana. Labda mwingine tumsikie. Ingekuwa vizuri tuwasikie kila mtu akiongea. Karibu bwana.
Nimekaribia.
Tusikie utambulisho wako pia.
Mimi kwa jina naitwa Abisai Fanuel Mshami.
Aha. Karibu sana.
Nimekaribia.
Wajisikiaje?
Vizuri tu.
Na wewe chombo chako kinaitwaje hicho?
Hii ni trumpet.
Ah, ni trumpet kama ile. Kwa hiyo yenyewe inatoa mlio tofauti na ule au zinakuwa sawa hivi?
Milio ni sawa tu.
Kwa hiyo mnapishanaje wakati wa kupiga?
Hakuna namna, tunapishana tu.
Hebu tusikie kidogo na mlio hii ya kwako. Hapo sasa.
Amen. Amen.
Hongera sana. Na wewe pia kuna kitu unaweza kukisema baada ya haya ambayo mmeshiriki?
Akukisema ni kwamba tu nimefurahi kwenye matembezi tu.
Najua mmekuwa kwenye matembezi yale tangu juzi. Yeah.
Kuna kitu tumejifunza. Tunashukuru.
Sawa sawa. Okay, tumsikie mwingine tena pale. Karibu bwana. Hii ya kwako kubwa sana.